Asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Roma 8 kuanzia 8, life ni spiritual, na that's why kuna kuanga na dark spiritual na light spiritual yenye tunaongozangwa na Yesu Kristo. Na hakuna kitu kizuri kama kukua in a spirit of Christ. Juu Mungu hafichangi watu wake siri. Niliwaambia tutapigwa dansi. Na nikasema tutapigana sisi kwa sisi. Nikasemaje? Nitakupiga wewe na wewe unipige. Whether wewe ni Mkikuyu, whether wewe ni Mkamba, whether ni Mjaluo, wewe ni Mkisii. Yaani ile vita yenye inaundwa si ati ya Mkisii anakuja kumpiga Mkikuyu. Ni wewe kwa wewe, ni nyinyi kwa nyinyi. Sio kitu imeanza kufanyika. Ama mnaogoja ifanyike nini? Kitu ingine nikawaambia, kuna kitu inapikwa Laikipia County ama hizo sites za makabila. Na kabila gani mostly, sijui wanakuanga Bantus, but in that hiyo line. So unaona vile imeenda hiyo side yote mpaka karibu iguze Somalia na huko, unaona. Na hiyo kitu ika happen, ikahit kidogo tu na ikanyamaza. Mali machifu walikidnapiwa after nimeongea hiyo kitu like 3 days ama hata ziko zimeisha. Na pia kuna hii kitu ingine inafanyika sana na inafanyika in Kisima. Watu wenye hawajui Kisima, Kisima still iko na huko Samburu, katikati ya Samburu na ni kwetu. Na hiyo kitu ni juu ukisikiza audio zangu zenye nilianza sasa vile niliencouragewa nianzange kupost hizi vitu, nilikuwa najaribu kuokoa ama nilikuwa naona mzozo yenye inaendelea na nilikuwa najaribu kuokoa one of my relative. Na kwa hiyo ndio sasa nikipelekwa vile kunaendelea huko na ama chenye kinapikwa huko, na nikaletewa siku kadhaa na wakati different, na hiyo kitu still inaendelea juu hiyo mzozo ama hiyo kitu yenye kunakuja ni kitu mpaka itashinda maaskari yenye mpaka majeshi ndio wataingililia. Na tuombe sana na tuombe nchi yetu, hiyo ndio nitazidi kusema. Na nashukuru Mungu juu kitu yote yenye nasema haikai sana kama haijafanyika. Na nilishukuru sana vile nimuite Rigathi aliongelea mambo ya kupewa pesa kadhaa zenye alikuwa anapewa. Juu hiyo ndio kikombe ya dhahabu yenye watu wanakunyishwa, mnaonyeshwa mtu anapewa kitu ya bei ghali sana ama kitu ya dhamana sana ndio aweze kuuza watu. Na nikaambia ndani ya hizo obvious hiyo pesa ni kuuza watu, ndio vifo vina ziko nyingi, ndio mwagikaji wa damu huko, na ndio hiyo kikombe, the golden killing cup. Hivyo ndivyo naita. Juu ni kikombe watu wetu wanakunyishwa na wao wenyewe hawaelewi chenye wanafanya. Wao tu wanachukua wanakunywa tu kama wajinga. Juu inakunywa wanakuwa wajinga. Ukiekelewa hizo pesa wewe mwenyewe utakuwa mjinga na utakubali kuuza watu wako. Na nashukuru sana hiyo kitu alisema na mdomo yake, na nina shukuru Mungu kwa kuwa si mimi nilikuwa najiambia ni kitu yenye inaendelea, na hiyo kitu niliongea before hata afanyiwe hiyo atolewe kwa government. Mnakumbuka nikiwaambia kuna kitu inapeana huko golden, na pia ni after hapo ni yani it's a process. So si ukitaka kujua hizo video nenda tu hapa kwa TikTok yangu, nimepost hizo vitu, nimeongea. Na Mungu atusaidie sana juu pia moto bado unaja. Maji inakuja mingi sana, Itafurika mingi sana hadi sehemu zenye hazikuwa zinatarajiwa itafurika sana. Wacha ile senye tunafanyaga ni kama mchezo. Na naomba Mungu sana na tuombe Mungu sana juu shetani mipango zake ni nyingi sana. Na ujue ni Mungu tu anatakanga tu ndio pia shetani afanye chenye anataka. Ili hali kuna mahali haguzangi, kuna roho haguzangi, kuna kitu haguzangi. Na ndio ulimuona Ayubu hata after kujaribiwa na kila kitu chake, Mungu alimwambia shetani, mjaribu na kila kitu, lakini usiguze moyo wake. Juu tutajaribiwa, tutafanyiwa mambo nyingi sana. Na ili hali sisi wote tumrudie Mungu. Juu tumemwachilia Mungu. Kila kitu yenye tunasema, tunafanyanga, tunakimbizananga na mambo na chai sana. Tunakimbizananga sana na mambo ya dunia. Hiyo tu ndio utatukuta hapo tumekaa, tumekondoa macho. Lakini mtu mwenye anaongelea neno la Mungu, hatusimamangi hapo. Ukikuwa kama ni mtu umekaa mahali, usikie tu mtu ameingia amesema tusome Biblia mahali fulani, unaonanga tu watu wameshuka huwa. Kwa nini? Juu madhabahu pia ya kishetani ilipandwa Kenya na ikamwagiliwa maji. Hiyo madhabahu bado inaendelea kutawala. Yeah? Until sisi wote tutajitoa vile Sara alienda, Esther alivua vazi zake zile mzuri sana, akavalia mangunia. Si vile ati tunavaanga ati tumevaa ndani nguo smart, alafu tunavaa ngunia. Sara alijipaka mpaka jivu, Esther alijipaka mpaka jivu. Alitaka kukaa tu maskini kabisa, ndio watu wake wasuliwe. Mpaka senye sisi tutajitoa, tuamue ni kuomba Mungu na tumrudie Mungu, ndio utaona hizi mambo zimeisha. Umeona watu yani watu wanasponsiwa ndio wafanye mambo vitu mbaya mbaya. Mungu awabariki. Na mjue life inaanzia kwa spiritual. Ndio ifike sasa nyinyi mnaona kuna wenye wanakuanga ashaona mbele. Ndio unaambiango usimpoint mtu kama we mwenyewe hujaliona. Usiseme hapana kama we mwenyewe hujaliona. Juma life inaanzia in spirit. Barikiwe sana.